Now let me introduce you the God that we worship.
Hebu niwaletee Mungu tunayemwabudu.
All these people who have sinned and fall short of the glory of God.
Hawa watu wote waliofanya dhambi na wakupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Now put your eyes to verse 24.
Hebu weka macho yako katika mstari wa 24. Wanahesabiwa haki bure kwa njia ya neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Amen.
Wanahesabiwa haki
Bure.
free.
Free.
This is a very important verse to any Bible believer.
Huu ni mstari wa muhimu sana kwa kila mwaminio wa Biblia.
That those who had sinned,
Wale wote waliotenda dhambi,
those who had fallen short of the glory of God,
waliopungukiwa na utukufu wa Mungu,
they are now being justified
wamefanyika haki bure.
freely. Freely.
Bure.
Amen?
Amen.
The word free means without any payment,
Bure inamaanisha bila malipo, bila sababu.
without any reason.
Bure, free.
Amen.
No cost, no cost.
Bila malipo, bila sababu.
All have sinned and fall short of the glory of God,
Wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu,
being justified
lakini wamehesabiwa haki bure kwa neema yake.
freely by his grace. Amen.
Amen.
So let's look at this big word, justify.
Hebu tutazame neno hili, kufanyika haki.
When God looks at a sinner,
Mungu anapomtazama mwenye dhambi
he doesn't say case thrown out.
hasemi kazi yake imeisha.
No.
Hapana.
Case dismissed.
Kesi imetupiliwa.
No.
Hapana.
God does not look at a sinner and say, oh, you are suffering so much.
Mungu atazame mwenye dhambi na anasema, oh, umeteseka sana, kuja mbingu yangu.
Come to my heaven. No.
Hapana.
No, no, no.
Hapana.
Justification
Kufanyiwa haki
is a legal position.
ni tendo la kisheria.
You have been declared righteous because the justice of God is satisfied
Umefanyika mwenye haki kwa sababu haki ya Mungu imetoshelesha katika kwa malipo ambayo yalilipwa na Yesu msalabani.
with the payment Jesus made at the cross.
Amen.
It's not because God is sympathizing with you.
Si kwa sababu Mungu anakuhurumia ati oh, njoo mbinguni kwa sababu unateseka sana na pombe.
That is not justification.
Hiyo si kufanyika haki.
Justification means justice has been satisfied.
Kufanyika haki kuna maanisha haki imedhihirika.
Therefore, you are acquitted
Kwa hiyo umeondolewa mashtaka yote.
all accusations. Period.
Period.
Amen. Thank you, Jesus.
Praise God.
Amen.
Ni nani atakayewashtaki basi?
It's now flowing. It's flowing now.
Amen. Amen.
If you went to a bank
Ukienda kwa bank
and you borrowed 10 million,
na ukope milioni 10,
you put it into business, and your business burned down,
uweke kwa biashara na biashara yako ichomeke na biashara na benki kukujie, uwekwe kwa jela.
and the bank comes for you, you are thrown in prison. But one day, the prison door is opened, and you don't go home.
Lakini siku moja mlango wa jela ifunguliwe na uambiwe enda nyumbani.
You ask why.
Unauliza kwa nini?
Your brother paid for it.
Waambiwe ndugu yako alilipa.
Then you go and look for some 500 shillings.
Utatafuta 500 upelekee ndugu yako.
You take to your brother. Tell him, thank you so much for paying me for me 10 million.
Mwambie asante sana kwa sababu ya milioni zako 10.
What kind of man will you be?
Wewe utakuwa mwanaume wa aina gani?
Every time you see your brother, what do you say?
Wakati wote ukiona ndugu yako unasemaje?
What do you tell him?
Unamwambiaje?
Thank you so much.
Asante sana.
Every time you hear the name of Jesus, that should come to your mind.
Unaposikia jina la Yesu inastahili kuja mawazoni mwako.
He paid for my sins. He paid for the penalty for my sins.
Ulilipa dhambi zangu.
Thank you so much.
Asante sana.
That's why Colossians chapter 1 verse 12 says that.
Na ndiposa Wakolosai 1:12 inasema hivyo.
Giving thanks to the Father, to God the Father, who has qualified us
Tukishukuru Mungu Baba ambaye ametufanya
to be partakers in the inheritance of the saints.
kuwa warithi wa baraka za watakatifu.
Read 12 to 14.
12 hadi 15, 14.
Colossians 1:12 to 14. Giving thanks to the Father, who has qualified us to be partakers of the inheritance of the saints in the light. He has delivered us from the power of darkness and conveyed us into the kingdom of the Son of his love, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins.
Look at that passage of the Bible.
Hebu tazama katika mistari ile ya Biblia.
Now I want you to listen to it keenly.
Ningependa usikize vizuri.
Verse 12 says, our lifestyle is giving thanks to God the Father.
Mstari wa 12 unasema, maisha yetu mkimshukuru Baba.
Why are we giving thanks to him?
Kwa nini tunamshukuru?
Because he has qualified us.
Aliyewastahilisha.
I like the Swahili that word.
Napenda neno hilo la Kiswahili.
Ametustahilisha. He has qualified us.
Aliyewastahilisha
What is the other side of kustahilisha?
kutostahili.
So he has qualified us to be partakers in the inheritance
Ametustahilisha kupokea sehemu ya urithi
among the saints in the light.
wa watakatifu katika nuru.
Now, every human being was disqualified.
Kila mwanadamu alikuwa hajastahilishika.
Only the cross qualifies us.
Msalaba tu uliyetustahilisha.
And I want you to hear this,
Nataka usikie hii,
because Karanja is a teacher, I can tell you this better.
sababu Karanja ni mwalimu, anaweza kukwambia vizuri hii.
If you set an exam
Wewe ukitunga mtihani
and say the pass mark is 80%,
na useme kipimo cha kupita ni ya 80%.
let's be God, the pass mark of God is 100%.
Ya, sasa tuende kwa Mungu, asilimia ya kupita ya kiungu ni mara 100, 100 kwa 100.
Then a student tries so much in the class.
Sasa mwanafunzi anajaribu sana shuleni.
You have said without 100%, you will not go to the next class.
Unasema bila 100 hauendi darasa lingine.
One tries and gets 89.
Mmoja anajaribu, anapata 89.
Will you look at him at Peter and say, oh, you have tried, just go to the next class?
Utamwangalia tu hivyo, mwambie umejaribu, enda kwa darasa lingine.
What is the pass mark? And the one who gets 0? So the one who gets 90% and the one who gets 0, is there a difference?
The same. Yule ambaye alipata 90 na mwenye alipata 0, kuna tofauti.
They are all disqualified.
Wote hawajastahili.
The Jews might have tried.
Wayahudi walijaribu,
Maybe they got 49%.
labda walipata 49% na sisi tukapata 0.
And us, we got 0%. But when God looks at both of us, disqualified.
Lakini Mungu akituangalia sisi wote tukawa hatustahili.
Now, this is what happens.
Hii ndivyo inavyotendeka.
God takes the same exam and gives it to Christ.
Mungu anachukua ule mtihani, anampatia Kristo.
And Christ passes it at 100%.
Yesu anapita na kwa asilimia.
And God says, you can go to the next class.
Alafu Mungu anasema nyinyi mnaweza enda darasa hilo lingine kama unamwamini yeye.
If you believe in him, I write you a certificate. His certificate becomes your certificate.
Hii certificate yake inakuwa yako.
So for you to go to the next class, you are carrying a certificate.
Ili uende darasa lingine umebeba certificate, jina ni lako, lakini unajua yule alikalia mtihani ni Yesu Kristo.
The name is yours. But you know, the person who sat for the exam is Jesus Christ.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So you have been qualified.
Wewe umestahilishwa, na hata unapobeba cheti chako
But even when you carry your certificate, you know the truth.
unajua ukweli, sio wewe.
It is not me.
Hallelujah.
So giving thanks to God the Father, who has qualified us.
Kushukuru Mungu Baba ambaye ametustahilisha.
Why don't you shout, I am qualified?
Kwa nini usiseme nimestahilishwa?
Say it, I'm qualified.
I am qualified.
Now you are a partaker in the inheritance among the saints.
Sasa umeanza kuwa mrithi wa baraka kwa waaminio.
Now verse 13.
Mstari wa 13.
How did he qualify you?
Amekustahilisha namna gani?
He rescued you.
Naye alituokoa.
He delivered you.
Alituokoa.
He saved you.
Alituokoa.
Are you looking at verse 13?
Verse 13.
Read it, verse 13 there.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wa pendo lake.
Amen.
Tulihama.
Tumehama.
Let me take you slowly here.
Hebu niwapeleke pole pole.
Let me show you something.
Hebu niwaonyeshe kitu.
Let me show you something.
Hebu niwaonyeshe kitu.
You know a book called Ecclesiastes?
Mnajua kitabu kinachoitwa Mhubiri?
You know it?
Unajua?
Sema hiyo neno kama unajua.
Go to chapter 3 of that book.
Mhubiri 3.
Ecclesiastes chapter 3, let's go there.
Tunatoka Wakolosai tunaenda Mhubiri.
We want to find a principle that can help us understand this verse.
Tunataka kutazama kanuni ambayo itatusaidia kuelewa mstari huu.
Ecclesiastes chapter 3.
Mhubiri 3.
It's not easy to find it.
Sio rahisi kuipata.
We have Job, we have Psalms, we have Proverbs, then we have Ecclesiastes, we have Songs of Songs.
Tuna Ayubu, tuna Zaburi, tuna Mithali, tuna Mhubiri.
Verse 14, 3:14.
3:14.
Mhubiri, okay. Ecclesiastes 3 verse 14.
It's okay.
I know that whatever God does, it shall be forever. Nothing can be added to it, and nothing taken from it. God does it that men should fear before him.
Say amen. Amen. Now open again to Deuteronomy chapter 32, verse 4.
Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 4.
Verse 32, verse 4.
32 mstari wa 4.
That's 2 verse 4. He is the rock.
He is the rock.
His work is perfect.
His work is
Perfect.
For all his ways are justice. A God of truth and without injustice. Righteous and upright is he.
So all the work of God is perfect.
Perfect.
Kazi yake ni kamilifu.
Amen. So let's apply these two principles.
Hebu tuweke kanuni hizi mbili.
In Ecclesiastes chapter 3, verse 14,
Katika Mhubiri 3:14 tunajua chochote Mungu afanyacho itadumu milele.
we know that whatever God does, how long does it last? How long?
Itadumu milele.
And in Deuteronomy 32, verse 4,
Katika Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4,
all his work is perfect.
kazi yake ni kamili.
So let's go now to Colossians chapter 1.
Hebu turudi kwa Wakolosai 1.
Let's try and apply that Bible principle there.
Hebu tuweke kanuni hizi za Biblia pamoja.
Verse 13 now.
Mstari wa 13.
Read for us. Colossians chapter 1, verse 13 again.
Wa Wakolosai 1 mstari wa 13 inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
So let's apply that to the principles we have learned.
Hebu tufanyishe kazi kanuni hizi ambazo tumesoma.
We know that the work of God is, no, first one is perfect and lasts for how long?
Tunajua kwamba kazi ya Mungu ni na inakaa vipi milele.
Now, Colossians chapter 1 verse 13 says, for he has rescued us.
Wakolosai 1:13. Kwa sababu ametuokoa, ametukomboa
He has delivered us.
From the power of darkness.
From where?
kutoka wapi?
The power of darkness.
Kutoka nguvu za giza.
Let's stop there and apply.
Hebu tusimame hapo na tufanyishe kazi.
So how long is our deliverance?
Milele.
Are you sure?
Yes.
Why don't you say, I've been delivered forever?
I have been delivered forever.
No more deliverance clinics.
No more deliverance.
And it is perfect.
Oh, hallelujah.
Because that person who is bringing you to a clinic of deliverance,
Sasa huyu mtu naye alete katika kliniki yako ya ukombozi,
he's trying to deliver you from Jesus.
anataka kukukomboa kutoka kwa Yesu tena sasa.
Don't accept.
Usikubali.
We are just applying the Bible. We are not saying anything new.
Hatusemi kitu kipya, si tunatumia Biblia.
We are just reading ancient words.
Tunaongea maneno yaliyonenwa zamani.
You know that song of ancient words? Ancient words, ever true, changing me and changing you. We have come with open heart, so let the ancient words impart. Just reading the ancient word.
Tunasoma neno la kale.
Let it change me and change you.
Ngoja nikubadilishe na ninibadilishe.
Amen.
The deliverance of God is once and forever.
Ukombozi wa Mungu ni wa kwanza na milele.
Amen.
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 He has delivered us from the power of darkness.
Ametukomboa kutoka kwa nguvu za giza, alafu ametuhamisha.
Then he has transferred us. You see, you hear this Kiswahili? He has transferred you.
Ametuhamisha.
Huh?
When I was still struggling with the working in Nairobi,
Mimi nilipokuwa ninang'ang'ana nikifanya kazi Nairobi,
there are times I used to drink all my salary
kuna wakati nilikuwa ninakunywa mshahara yangu yote na hata ninasahau kulipa nyumba.
and I forget to pay for my rent. And one day one time I was living with an old woman.
Siku moja nilikaa na mama mzee, alikuwa na nyumba nzuri, alikuwa anakaa pale.
She had a nice house, but she was living there also. So by 5th, you must have paid.
Tarehe 5 lazima uwe umelipa.
So there are times I paid by 5th,
Kuna wakati nilipa tarehe 5 na wakati mmoja nikakosa kulipa mwezi mmoja.
then I missed 1 month. She came to my door.
Akaja kwa mlango wangu akaniambia, Morris, unipe pesa zangu.
She told me, Maurice, pay me my money. I said, I'll pay.
Nikamwambia nitakulipa.
She told me, pay me my money.
Akaniambia nilipe pesa zangu.
I said, I'll pay.
Nikamwambia nitalipa.
I'll pay.
Nitalipa.
She told me, I have a problem.
Nikamwambia akaniambia niko na shida.
If it reaches 5th and you have not paid my money, I have high blood pressure.
Ikifika tarehe 5 na hujalipa pesa zangu, mimi nina damu inapanda, msukumo wa damu.
I will go to hospital. I'll get admitted in hospital.
Nitaenda hospitali na nitalazwa.
The money I'll use in hospital is greater than the rent.
Pesa ambazo natumia hospitali ni nyingi kuliko hizo unanilipa.
So by 5th, if you have not paid me, just go.
Kama unilipi tarehe 5, enda.
Now I drank all the money.
Nilikuwa nimekunywa pesa zote.
I have no money to pay.
Sasa sina pesa ya kulipa na sina mahali ya kwenda.
So I have nowhere to go. So the first day, on 6th, I came back home.
Tarehe 6 nikakuja nyumbani, nikazima stima, haiko pale.
I switched on light. It is not there. I went to her door.
Nikaenda kwa mlango wake, nikamwambia nyumba yangu haina stima.
Mama, my house does not have light. I pay my rent.
Akaniambia nipe pesa zangu.
On 8th, I was not allowed to go and wash my utensils at the place where they wash utensils.
Tarehe 8 sikuruhusiwa kwenda kuosha nguo zangu mahali tulikuwa tunaoshea.
Mama, pay my rent.
Nilipe pesa zangu.
By 15th, when I came home, there was no door in my house, on my house.
Tarehe 15 wakati nikuja nyumbani, hakukuwa mlango wa nyumba yangu.
She had taken away the door.
Alikuwa ameondoa mlango kwa nyumba yangu.
And she still told me from her house,
Akaniambia kutoka kwa nyumba yake,
my boys are coming at night.
vijana wangu wanakuja usiku.
If you are a man, sleep in that house.
Kama wewe ni mwanaume, lala kwa hiyo nyumba.
I had nowhere to go.
Sina mahali pa kwenda.
So I also called my boys.
Na mimi nikaita vijana wangu, tukalala huko na vijana wangu.
They slept there with my boys. That woman mistreated me.
Huyo mama alinitesa.
I prayed to God, why don't you give me my own house?
Nikaomba Mungu, Mungu, kwa nini usipe nyumba yangu?
But one day, when I got money, I tried to pay her.
Lakini siku moja wakati nilipata pesa nikajaribu kumlipa.
She told me, just go with your money.
Akaniambia hapana, enda na pesa yako, utanifanya nikufe.
You will make me die. So I looked for another house and I went to stay in another house.
Nikatafuta nyumba nyingine mahali ambapo ningekaa.
Now imagine if I wake up in the morning in that house
Hebu imagine kama ningeamka asubuhi katika nyumba hiyo,
and she's at the door, she says, give me my money.
na yako pale kwa nyumba anasema, kwa mlango anasema nipe nyumba zangu.
Mimi nilihama kwako.
Mimi ningemwambia nilihama kwako,
You have no power where I am.
hauna nguvu mahali nilipo, mimi niko na landlord mpya.
I have a new landlord.
Yes.
He delivered us
Alituhamisha, alituokoa kutoka kwa nguvu za giza na akatuhamisha.
from the power of darkness and transferred us. We are in a new place, a new master.
Sasa tuko mahali pengine, mahali kwa Bwana mwingine.
The devil and his demons and sin have no power over us where we are.
Shaitani na ngoma shaitani zake na dhambi zake hana nguvu juu ya maisha yangu.
Amen.
How long does that take?
Hiyo inachukua muda mgani?
And we know that whatever God does, it shall be forever.
Na tunajua chochote Mungu atendacho forever itakuwa ya milele.
And all the work of God is perfect.
Kazi ya Mungu yote ni kamilifu.
We have perfect deliverance.
Tuna ukombozi mkamilifu
And we have eternal deliverance through Jesus Christ.
na tuna ukombozi wa milele kupitia kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And that deliverance now is explained in verse 14.
Na imeelezewa katika mstari wa 14,
What does it mean?
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
It's explained.
Imeelezewa ambaye katika yeye tuna ukombozi.
Through him, we have redemption. This redemption means
Yaani ukombozi huu unamaanisha
our sins have been forgiven.
Amen.
msamaha wa dhambi
Amen. Forever and ever.
How long?
Forever and ever.
And it is perfect.
milele milele na milele, na ni kamilifu.
Yeah.
So let's go to Romans, back to Romans chapter 3.
Hebu tuingie tu tena katika Warumi 3.
Verse 24, where we are.
Mstari wa 24 mahali tulipo.
So being justified freely,
Tukiwa tumehesabiwa haki,
God declares us righteous
Mungu ametufanya haki bila kazi zetu,
without our works, without our payment,
bila malipo
and without any reason from us.
na bila sababu yoyote.
That's the meaning of free.
Sasa hiyo ndiyo maana ya bure.
Amen?
Amen.
So we are justified freely.
Tumefanyiwa haki bure.
The question is why?
Amen.
Kwa nini?
Because there's no man who could afford to pay for his salvation.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kulipia wokovu wake.
Because we could not afford, God chooses because of his own love, his kindness,
Sababu hatukuweza, Mungu alichagua kwa sababu ya upendo wake, kwa ukarimu wake, kwa rehema zake, kwa sababu ya neema yake akachagua
his mercies, because of his grace. He chooses to give you eternal life, free of any cost, as long as you believe in Christ Jesus.
kutupa uzima wa milele bure bila malipo, tunapoendelea kumwamini Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen?
Amen.
So we are justified freely by his grace.
Tumefanyika haki bure kwa neema yake.
Justified. We are declared righteous.
Tumefanyika haki. Sasa tumefanyika wenye haki.
We are recognized as righteous.
Tumetambulika kama wenye haki.
And God relates to us as righteous.
Na Mungu anatutazama, tutazamia tukiwa wenye haki.
Because he's the one, is the supreme judge of the whole universe.
Kwa sababu ndiye hakimu mkubwa wa dunia yote.
He has declared as righteous.
Ametuhesabia haki.
That word in John 19 verse 30,
Katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30,
it is finished,
ambalo linasema imemalizika, ni neno la Kigiriki
is a Greek word, tetelestai.
tetelestai.
Tetelestai means
Tetelestai inamaanisha imelipwa yote.
paid in full. Try it again, tetelestai.
Tetelestai inamaanisha imelipwa yote.
Paid in full. Why don't you try to tetelestai?
Imelipwa yote. Tetelestai.
Try shout tetelestai.
Tetelestai.
Paid in full.
Imelipwa yote.
That's what Jesus announced on the cross.
Hivyo ndivyo Yesu alitangaza pale msalabani.
This is the way it used to happen.
Hivi ndivyo ilikuwa inatendeka.
Tetelestai was used in two ways.
Tetelestai ilikuwa inatumika kwa njia mbili, katika biashara na katika koti.
In business and in the courtroom. In the business, it was like this.
Katika biashara ilikuwa hivi:
You take your goods to the market,
unapeleka vitu vyako kwa soko na mtu anakuja
and someone comes, and he puts down 100 shillings.
anaweka 100, unamwangalia, anaweka 200,
You just look at him. He puts 200. You are selling at 600, so you are not taking it.
wewe unauza 600, bado unamtazama.
He puts 300.
Anaweka 300,
When he puts 600, you greet him.
akiweka 600 unamsalimia, unamwambia tetelestai, umelipa yote, kwa vitu yako uende.
You say, Tetelestai. You have paid it in full. Take your goods and go.
Tetelestai, imelipwa yote.
Paid in full. And legally it was used like this.
Na kisheria ilikuwa inatumika hivi: umeshikwa,
You are arrested. You are taken to court.
umepelekwa kotini, umehukumiwa,
You are judged. Evidence is heard.
mashtaka yamesikizwa, mashahidi wamesikizwa,
Your defense is heard. You are found guilty.
umehesabiwa kwamba wewe umetenda makosa na sasa unawekwa jela.
Now you are thrown in prison. On the prison, there was a certificate of your crime.
Ukiwa kule jela kuna certificate ya makosa yako, jina lako na makosa uliyofanya, na utakaa kwa hiyo jela miaka siku ngapi?
Your name, what you did, and how long you live in prison. Now in the prison of sin,
Katika jela ya dhambi, Charles Karanja mwenye dhambi kuzimu
Charles Karanja, sinner, hell, on your door.
kwa mlango wako.
Now this is what happened.
Hebu sikiza, ilitendeka hivi.
After you have served, if it's a sentence,
Kama ni kifungo ulichokuwa unatumika, ukitumika kwa kifungo chote, hiyo cheti inaondolewa, inapelekwa kwa jaji.
if you serve the full sentence, that certificate is removed and taken back to the judge. And the judge listens that you have served the whole sentence.
Judge anatazama na anasema umemaliza kifungo chote, anaweka muhuri, tetelestai,
Then he stamps there. Tetelestai.
Amen.
You have served the full sentence. You are now free to go home.
umelipa yote, sasa uende nyumbani.
So this is what Jesus did.
Hivi ndivyo Yesu alifanya.
Go to Colossians chapter 2,
Hebu enda katika Wakolosai 2 mstari wa 14.
verse 14.
Tetelestai 2:14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigogomea msalabani.
Eh? At the cross, he came to your prison.
Pale msalabani akaja kwa jela yako, jina lako lilikuwa pale, dhambi, mwenye dhambi, umewekwa jehanamu milele.
Your name was there. You are a sinner. You are sentenced to hell forever. He took away every certificate.
Akachukua certificate zote, kila certificate, akaenda kwa sheria ya Musa, akasema kwa sababu, akaiondoa,
Every certificate. He went to the law of Moses. It says you are guilty. He wiped it off. He said, this law is accusing my people.
akasema hii sheria imeiondoa.
He wiped it off. He took the certificate. He nailed it on the cross.
Akachukua cheti akaweka msalabani, akasema it is finished.
He said, it is finished. At the cross.
Tetelestai, msalabani.
At the cross. At the cross.
The cross.
Where I first saw the light and the burdens of my roll away. It was there by I received, and now
Amen.
praise Jesus. Eh? Msalaba ndio asili ya mema, nilitua mzigo. Eh? Nina furaha daima, njooni mfurahi. Amen.
Hallelujah.
At the cross.
Msalabani.
Tetelestai.
Tetelestai. Hallelujah.
Jesus
Yesu
wiped out
akaondoa, kafuta
every aspect of the law of Moses
kila kifungo cha sheria ya Musa ambayo ilikuhukumu
that was accusing you, and its accusation,
na hukumu zake,
its consequences.
mashtaka yake, akaiondoa yote.
He wiped it out.
Amen.
So we are justified freely.
Tumefanyika haki bure.
We are not leaving that place.
Hatuondoki pale, hatuachi pale.
We are just in Romans chapter 3.
Tuko Warumi 3.
We are justified freely.
Tumefanyika haki bure.
So to be justified is to be declared righteous by God,
Kufanyika haki ni kufanyika mwenye haki na Mungu,
and God will recognize you as righteous, and God will relate to you as righteous
na Mungu anakutambua kama mwenye haki, na Mungu anakuelekeza kama mwenye haki kuanzia siku ambayo uliamini hadi milele.
from the day you believe forever. Praise Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen.